Salatan yattasilu biha ruhu lmusalli alayhi bih fayanbasitu nuru sirri taalluqihi bihi wa hubbihi. Maashara alhadhirin, hadhara kubwa sana, kwa sababu aliyokusudiwa ni mkubwa sana, na pia kwa ndimi za mabwana wao ndio wamjuao Mtume, ndio tukawa twasoma haya maulidi yao. Mwenyewe Habib Ali asema fama ajalla hadha almanna alladhi takarrama bihi almannan, ni utukufu uloiye tumeupata sisi alotupa Mwenyezi Mungu kuweza kumkumbuka huyu kijana huyu ambaye kwamba ni mtukufu wa daraja. Ukipata fursa namna hiyo, jua ni bahati kubwa kwako wewe. Sikupenda kwako wewe, ni kuwafikiwa, ni kuwafikiwa kwa kuwa umeingia katika lile kundi la wale ambao Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wengine hawatakikani. Kwa hivyo kuingia kwenye kundi lile ni bahati kubwa, na alhamdulillah mwezi umeingia. Kesho tukiwa hai ndio Rabiul Awwal ya ansa, na mwezi umeandama. Tumeipata Rabiul Awwal kamil, na hii ni ishara na bishara kubwa sana. Lengo na madhumuni, lengo na madhumuni ni kwamba salatan yattasilu biha ruhul musalli alayhi bih, swala ya Mtume iwe itakukutanisha wewe na yeye Mtume, mafungamano baina yako yeye, wewe na yeye, ndiyo lengo ya vikao hivi.
Allahumma salli sallim wa barik alayhi.
Hakuna lolote na kitu kikubwa sana. Binadamu ataka awe na taalluq, kisha baada ya taalluq atakuwa na takhalluq. Utataalakiana na yeye saa zote, wewe uko online na Mtume, ufanyalo ni Mtume, kila ufanyalo. Masahaba walikuwa saa zote wao ni Mtume, akitoka nyumbani enda kwa Mtume, akifanya kazi akitoka kazini aja kwa Mtume, akienda akilala akitoka aja kwa Mtume. Saa zote wako na Mtume. Mmesikia maneno makubwa hapa ya Imam Ali akitawasal na nani? Atatawasal na nani? Sayyidina Ali ni Mtume tu, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Na yeye ndiyo ainul wujud. Busiri katika kuieleza mazazi ya Mtume, kuyaonesha kwamba si mazazi kama mazazi ya watu wote. Asema abana mauliduhu, yalitokea yale mazazi yake, antibi unsurihi, ule uzuri wake, kwa ule unsuri wake, wakati wake. Ya tiba, amkhutubia Mtume, ewe mzuri, ulikuwa mzuri, mubtadain wa mukhtatami, mwanzo wako na mwisho wako. Yaumun, siku ulipozaliwa wewe, tafarasa fihi alfursu annahumu, mafursi waliona kulikuwa na super power kama sasa ni Mwamerika, Na Mrusi. Wakati ule ilikuwa ni Kisra, Mafursi tulikuwa ni super power kubwa ulimwengu, hakuna mwingine. Wamekuja baadaye Maroman, lakini ilikuwa ni Mafursi. Alipozaliwa Mtume, moto ukazima ghafla, masanamu yakaanguka, ule kuta zikaanguka, ile kwenye ile parliament yao ikaanguka. Yawmun tafarasa fihi alfursu annahum qad undhiru bihululi alusi wanikhami. Ishafika wakati wa kumalizika utawala huu,
Sallu ala Muhammad.
ashakuja mfalume wa ulimwengu mzima. Ile mujarabu wa kuzaliwa, ulimwengu mzima ukapata habari, ulimwengu wa kifursi ukapata habari. Wasaa sawatan ghadat buhairatuha, pale Fursi kulikuwa na bahari ambayo kwamba ndio uchumi wote watoka pale, bandari kubwa sana pale pale. Mwenyezi Mungu akaikausha ile bahari, wakawa hawana chochote kwa kuzaliwa Mtume. Mungu akasema kad jaakum minallahi nurun, imewailia nyinyi nurun wa kitabu mubin. Kwa hivyo kila dhalim alimalizika kwa kuzaliwa Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Ilianza super power ikamalizika. Siku ya kuzaliwa pale akitoka matumboni, yule Ashafa amempakata kwenye ziweo zake, mara amuona hamuoni mtoto, asema yuko wapi huyu? Asikia sauti fil mashriq, amepelekwa mashriq. Pale pale aregeshwa, malaika papa amleta, kisha mara hawamuoni tena, ambia yuko wapi? Kwamba fil maghrib, apelekwa mashriq na maghrib, kwa sababu yeye atatawala mashriq na maghrib. Leo watu wasikia tu neno la Muhammad
Sallallahu
wabadilika wenyewe. Ni ile nuru ilipelekwa kila mahali. Watu wajiona kama mtu kama angalia mpira, mara jiona uko timu hii tu, hajui vipi.
Ya Allah.
Ni ile nuru, na nuru ile kwanza ilipelekwa mashariki, na mashariki ile nuru, moto ulizimika, walikiabudu moto, masanamu yakaanguka. Si tu ile nuru ikafanya kazi, kukatoka watu ambao kwamba hakuna ulimwengu wa Kiislamu mpaka ila yaumil qiyama, hakuna kitabu baada ya Qur'ani ni Al-Bukhari. Akazaliwa Imam Bukhari, akazaliwa Imam Muslim, akazaliwa Ibn Majah, akazaliwa Baihaqi, wote wamezaliwa kule. Ni ile nuru ya Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nuru ya Mtume imetoa matunda kama namna hiyo. Ndio Habib Ali al-Habshi asema nuruhu munbasit fil kauni fi kulli dharra, nuru ya Mtume imeenea kwa kila mahali, kwa kila mtu, fil kaun, kila mtu. Wewe ukimtaja sana Mtume itaingia ile nuru, ikiingia nuru kuisha wewe.
Sallallahu
اللهم صل وسلم عليه.
Fil kauni fi kulli dharra, katika dharra pia iko nuru ya Mtume. Dharra ni kitu kidogo sana, an atom, hata hakionekani wala hakijui neno, pia Mtume yumo hapo.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Ndio sayyidul kaunaini wa thaqalain wal fariqaini min urbin wa min ajami. Mtume Akaja akabadilisha ulimwengu mzima, mahali padogo katika ramani ya ulimwengu, watu ambao kwamba hawakustaarabika kwa jambo lolote, akaja akaunyanyua ule umma. Leo wasema katika 21st century hii, karne hii ikimalizika karne hii, computer programs zimesema kwamba kutakuwa hakuna watu wa kusilimishwa, watu wanapoingia kwenye Uislamu. Idha jaa nasrullahi wal fath, ukisema idha manake lazima litatokea, idh mengine, lakini ukisema idha, jua lazima litokee nasrullahi wal fath, itaenea ulimwenguni. Wababaika, wababaika watu kama hawa. Leo kijiji kidogo cha watu wachache kama Gaza, watu hawendi hawai. Dola ya Amerika ni dola 50 kama dola zetu hii. Amerika nchi yenyewe ni kama Tanzania 50. Tena kiuchumi ni mara 100 kuliko Tanzania, kiwatu ni mara 100 kutoka Tanzania, kila kitu ikawa yapelekwa mbio na watu wachache, watu hawana nguvu, kila teknolojia wanayo. Yale matank yamefanywa yawe na sensors, ikiwa kitu kinakuja karibu ya mita 10 kinarepua. Wametia matenki waingia ndani ya mji, wale waonekana papo watoka papo wayapanda wayakontroli. Sema namna gani hapa, kumekuwa na nini hapa?
Oh, samahani. Kumbushe.
Wasema.